Kunisikiliza mmesimama? Itakuwa habari kubwa. Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Waziri wa Madini, Dr. Kiruswa, Naibu Waziri, Ndunguru, Katibu Mkuu, Waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge, naona watawala wapo na mkuu wa mkoa wa Geita na watawala wengine wako hapa, wakuu wa wilaya, wawakilishi wa Chamber of Mines, wawakilishi wa FEMATA, wawakilishi wa TAWOMA, wawakilishi wa makampuni ya uchimbaji, wawakilishi wa mabenki, watumishi katika ofisi ya madini na taasisi zake, wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee, mchape kazi kweli kweli, msiseme kazi iendelee tu alafu nategea. Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana siku ya leo mwanzoni mwa mwaka mpya wa 2022. Kwa nadhani kwa sababu hatujakutana toka mwaka umeanza, niseme tu heri ya mwaka mpya. Lakini namshukuru waziri kwa kunialika kwenye hafla ya mwaka huu ya usiku wa madini, hafla inayofanyika wakati huu wa mkutano wa 4 wa kimataifa wa uwekezaji. Katibu mkuu alipokuwa anatambulisha mawaziri waliopita, nilikuwa ndo nasononeka kwa sababu hakunitaja. Amewataja wote, maana nilizani angesema tu mawaziri wale wa zamani wasimame, nitamani kusimama, lakini akawa anataja kwa majina alafu mimi akaniruka, akasema sijui labda wasani kwa waziri zamani sana. Lakini niseme hongereni sana. Hongereni sana kwanza kwa kuanzisha utaratibu wa mikutano hii ya kimataifa ya uwekezaji wa madini, na huu ni mkutano wa 4. Lakini pia hongereni kwa uamuzi wa kuwa na usiku wa madini. Naamini kwamba mnapokuwa kwenye mikutano, mazungumzo makali, wakati mwingine mnalumbana. Sasa mkishakuwa mmelumbana mchana mkakutana usiku namna hii, kuna kamvinyo kidogo, kuna juice, kuna maji ya kunywa, nawe mnajipongeja kwamba siku nzima imekwisha salama, sasa jioni hii ni ya burudani. Lakini nimeipenda kauli mbiu ya mkutano wenu, mazingira wezeshi kwa maendeleo ya sekta ya madini. Kauli mbiu hii inadhihirisha nia ya serikali ya kuifanya sekta ya madini iweze kutoa mchango unaostahili kwa taifa.
Nilipoteuliwa kuwa waziri wa wizara inaitwa Maji, Nishati na Madini, Machi 1990, lakini kabla hapo nilikuwa naibu waziri Novemba 88 mpaka Machi 90 nilipoteuliwa kuwa waziri. Nilipoteuliwa kuwa waziri katika zile sekta tatu ya maji, nishati na madini, sekta ya maji na sekta ya nishati, tatizo kubwa lilikuwa ni mahitaji ya jamii kutokutoshelezwa kwa kiwango kikubwa. Maana kama sasa mnalalamika, huko tulipokuwepo sisi mwaka 90 hali ilikuwa ngumu zaidi. Lakini sekta ya madini tatizo lake lilikuwa kutokutoa mchango ambao sekta inaweza kutoa kwa maendeleo ya nchi yetu. Kauli mbiu yenu inaonyesha dhamira ya kuiwezesha sekta ya madini itoe mchango stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Hali kadhalika kauli mbiu hii inaakisi azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kusimamia mabadiliko ya kisera, mabadiliko ya kiutawala ili kuifanya Tanzania kwa kitovu cha kuvutia uwekezaji katika sekta ya madini barani Afrika. Nafarijika kuona dhamira hiyo ipo pia katika shughuli nyinginezo za uchumi, za kiuchumi na kijamii hapa nchini. Lakini ili azma hii itimie, nchi yetu haina budi kuwa na sera zinazotabirika. Hakuna mwekezaji anayewekeza mahali ambapo alipoingia mmempa masharti haya, anaendelea katikati tunasema tumeghairi. Sasa huyu mwekezaji anapofanya plan yake ya investment anaijenga kwenye misingi ya masharti mnayompa sasa. Hata akienda kuchukua mikopo benki, anachukua kwa misingi ya masharti anayopewa. Kodi ni hizi, withholding tax hizo hizo hizo, royalty. Katikati tu mnasema tumeghairi. Na mkighairi vyema basi mseme kwamba haya ni masharti yatakayomhusu anayewekeza sasa. Lakini mkighairi na mkarudi mpaka kwa wale waliokuwepo zamani, hapo mnatengeneza mazingira ya kutokutabirika. Na mkishatengeneza mazingira ya kutokutabirika, waliopo wanakimbia na wengine wanaogopa kuja. Kwa hiyo nimefurahi kwamba jambo hili mnalizungumza na naamini kwamba mnalizungumza katika mazingira hayo. La kwanza, lazima muwe na sera zinazotabirika. Lakini pia lazima mboreshe utendaji, kuondoa urasimu usiokuwa wa lazima, hasa katika kuidhinisha uwekezaji.
Anakuja leo, naambiwa kesho, sasa njoo mwezi ujao. Mtu anakaa hotelini mpaka anaishiwa, anasema ngoja niende. Akienda huko kwanza aende akatafute, akajikusanye kusanye, akabangaize bangaize, narudi tena ndio amuone kamishina wa madini. Mkifanya hivyo, mazingira hayo si mazingira rafiki, na inawafanya watu waone kwamba Tanzania sio nchi salama kuwekeza. Ninatiwa moyo sana kuona mazungumzo yenu, na ndio mwelekeo wa serikali, na ndio mwelekeo, dhamira ya serikali katika mpango wa maendeleo, mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka mitano, 2021-22 na 2025-26. Nilipochaguliwa kuwa rais 2005, tulipokea kutoka kwa Mzee Mkapa dira ya maendeleo ya mpaka mwaka 2025, Development Vision 2025. Lakini katika kipindi ambacho nimekuwa waziri kwa miaka 17 kabla kuwa rais, miaka 7 na Mzee Mwinyi, miaka 10 na Mzee Mkapa, tulikuwa tunaimba wakati ule Mzee Mkapa, maana hotuba zile za mawaziri bungeni pale, Mheshimiwa, bajeti hii imetengenezwa kwa kuzingatia dira ya maendeleo 2025, mkukuta, ilani ya uchaguzi. Hayo ni maneno standard, lakini hotuba yenyewe waziri anapoisoma sasa ana mambo yake kabisa. Yale ni maneno tu, ni standard, yani lazima useme maneno hayo ili uonekane unakwenda na wakati. Kwa sikuwa na hakika kama tumefikia wapi katika utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2025. Nikaunda tume ya mipango, kamteua Dr. Philip Mpango kuwa mtendaji, mkurugenzi mtendaji wa tume ya mipango. Kabla hapo alikuwa mshauri wangu, kiongozi wa timu yangu ya washauri wa uchumi Ikulu, yeye akiwa na Dr. Mwinyi Mvua na Elsie Kanza na baadaye Dr. Caleb Wegoro. Kazi ya kwanza niliyowapa nikamwambia, sasa ya kwanza, hebu fanyeni mapitio ya dira ya maendeleo ya mpaka 2025 ili tujue tuko wapi. Fanya tathmini, tukajua ya kujua. Lakini kitu ambacho baada ya kutengenezwa ile dira ya 2025 mwaka 2000 ilipotangazwa na Mzee Mkapa, hapakuwepo na mpango wa utekelezaji. Kwa hiyo tukaamua kwamba sasa tutengeneze mpango wa muda mrefu wa kukuza uchumi wa Tanzania. Na mpango ule huwa miaka 15.
Tuanze 2011 mpaka 2025, tugawe katika mipango mitatu ya maendeleo ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza wa 2011 mpaka 2016 uwe Unleashing the Growth Potential of Tanzania, kujenga misingi ya kuwezesha uchumi wa Tanzania kukua. Kalenga kuwekeza kwenye elimu, kwenye miundombinu na mengineyo. Kasema tukishajenga misingi hii, sasa tufanye ile kazi kubwa ya kuanza safari ya kujenga uchumi wa kisasa. Kwa tutaweka mpango wa pili wa 2016 mpaka 2021, industrialization, ujenzi wa viwanda. Mpango wa tatu unaanza 2021 mpaka 2026, enhancing Tanzania's competitiveness in the regional and global marketplace, ambao ndio huu wa sasa. Sasa ukitaka kuongeza ushindani wa Tanzania ni lazima utengeneze mazingira mazuri ya kuwezesha uchumi wako kukua, uongeze uzalishaji, ndipo uweze kushindana. Maana ushindani huna unachokipeleka kwenye soko. Sasa tunashindana, mwenzako kaleta viazi, wewe huna, unasema unashindana tu. Unashindana kwenye nini? Sasa nafurahi kwamba ndio msingi, ndio jambo kubwa linasisitizwa katika mpango huu wa tatu. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa pongezi maalum kwa Mheshimiwa Rais kwa nia yake ya dhati na hatua thabiti zinazochukuliwa na serikali anayoiongoza katika kusimamia sekta ya madini na katika msisitizo anaouweka katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na hasa hasa kuongeza thamani ya madini yetu. Tukifanikiwa kama inavyokusudiwa kwa dhamira yetu hii, tutaiwezesha sekta ya madini kutoa mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa taifa letu na maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Waziri, kama ilivyokwishaelezwa, nchi yetu ya Tanzania imebarikiwa kuwa na rasilimali za aina mbalimbali ya madini. Takriban madini yote yanayofahamika kuwepo duniani hapa Tanzania yapo, na mengine yapo kwa kiwango kikubwa sana. Sasa tuna madini mengine ambayo nadhani deposit yake ni world class, na mengine hatujaanza hata ku exploit. Dr. Kiluswa, Lake Natron iko kwako au?
Soda ash ya Lake Natron is one of the largest deposits duniani. Kaolin ya Pugu hapa, moja ya deposit kubwa tu duniani, hizo ni industrial minerals. Kaolin ya Pugu, weupe wa karatasi huu ni kaolin. Sasa tatizo letu kubwa kwa Pugu hapa kaolin ilikuwa ina aina fulani ya mchanga ambao umekuwa tabu sana kuutoa, lakini maeneo ceramics zote zinatokana na kaolin. Lakini wakati ule wa teknolojia, mie waziri, maana kwa waziri nimekuwa wizarani ile 1988 mpaka leo miaka mingapi? Maana kulikuwa na 10 ya 7 na mzee Mwinyi, 10 na mzee Mkapa, 10 yangu mie, 5 6 ya mzee Magufuli. Wakati ule teknolojia haijaendelea. Nadhani sasa waziri na wataalamu teknolojia sasa tukiweza kuziondoa zile fine sands tutakuwa na moja deposit kubwa. Kule Ngara, kule Kabanga, nickel, cobalt, moja deposit kubwa. Na uzuri wa nickel na cobalt pale, yani nickel ya pale ina cobalt nyingi pia. Nimewahi kutembelea pale, mimi nimetembelea maeneo mengi. Zile ukiona zile sharks zile na macho ya cobalt unaiona. Sasa hakuna madini ambayo hatuna. Kama yapo ni machache sana, na yaliyo mengi tunayo kwa deposits kubwa. Nimeeleza metals, gemstones, industrial minerals. Natambua hii ni sekta ambayo ina uwezo mkubwa wa kusukuma maendeleo ya Tanzania kwa kasi kubwa. Nilikuwa namsimulia waziri pale nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa nishati na madini, wakati ule waziri wangu Mzee Anur Kasum, Mungu amrehemu, akanipangia kazi. Na kazi aliyonipangia ya bunge na kushughulika na wachimbaji wadogo. Shughuli ya kwanza nilifanya ni kuzunguka ili kuijua sekta. Nikatembelea maeneo yote ya uchimbaji mdogo. Kwenda Chunya, nimekwenda Mpanda, nimekwenda Nyarugusu, Mugusu, kwenda Buhemba, Nyamongo, kenda Kararani kule Umba na maeneo yote. Nimetembelea Mererani wakati ule bado kabisa. Katika kuzunguka kwangu kuna vitu nimejifunza. Nilichojifunza kikubwa ni kwamba shughuli ya uchimbaji mdogo wa madini imekuwa inaendelea kwa miaka mingi. Nilipofika pale Buhemba pale, ukiacha hapa Buhemba mine, mbele pale kwa na mchimbaji mdogo anaitwa Mzee Okoth. Kumtembelea Mzee Okoth nikamuuliza, uko hapa tangu lini?
Anasema niko hapa toka mwaka 1966. Na wakati huo ni 1988, which means alikuwepo pale miaka 22. Nikamuuliza, je, una matatizo yoyote ya soko? Akaniambia sina, ambayo naweza kukusaidia. Akasema sihitaji msaada wako, sina tatizo la soko. Nikamuuliza unamuuzia nani? Akasema sina tatizo la wanunuzi. Akasema sina tatizo la wanunuzi. Nikaenda Nyamongo, na kabla hapo nipita Nyarugusu, ukikuta pale ni mji mzima. It's a huge place. People are there in their hundreds of thousands wako pale. Kwa naitazama ile system ile, naambia huyu aliyekaa na mwemvuli huyu ndio mwenyewe huyu. Sasa sema kama huyu amekuwepo mzee Okoth toka 1966, mimi nakuja 1988 na hana tatizo la soko. Na nilipomuuliza anamuuzia nani, akasema hana tatizo la wanunuzi, lakini serikali haiwajui wanaonunua na serikali haina utaratibu wa kununua madini ya wachimbaji wadogo. Bwana msimulia na waziri pale adventure nilifanya pale Nyamongo. Nilipotoka pale nikaenda Nyamongo, nimekuta mahali pakubwa zaidi ya pale kwa Okoth pale Buhemba. Na hapo hivyo hivyo ukizungumza nao sasa, nauliza watu, hivi watu wote hao wanaochimba hao wanamuuzia nani? Na maeneo yale ya machimbo yale, hata kwake Mheshimiwa Waziri hapa kule Ushirombo kule ni maeneo ya kimataifa. Wa Senegali wapo, watu wa Mali wapo, Wagine wapo. Nilipouliza anauzia wapi, wakaniambia haya wanauza hapo jirani tu Hispania. Nani anatokea Tarime hapo? Wale labda siku hizi wameacha. Lakini wanauzia Hispania. Hispania ni mji ule wa ng'ambo ya pili, maana pale Sirari pale kuna mji tu ng'ambo ya upande wa pili wa Kenya, kuna mji unaitwa Hispania. Upande huu ndio Sirari. Nika ngoja mimi nikaone. Kwa nikatembea, tumekwenda tukafika pale mpakani pale, tukasema sasa nyinyi askari nyinyi msifuatane na mie. Kamchukua mwenyekiti wa kijiji. Kwa sababu pale wale watu pale sisi ndio tunahangaika na passport, lakini wale wanaokaa pale mpakani wanakwenda na kurudi tu. Wakati mmoja nilipokuwa waziri wa fedha nilikwenda mpaka wa Malawi hapa Kasumulo. Pale Kasumulo asubuhi wafanyabiashara wa Malawi wanakuja kuuza, wanakuja sokoni upande wa Tanzania, na wafanyabiashara wa Tanzania wanakwenda upande wa Malawi. Ndio maisha. Sasa anavuka daraja tu. Kwa na mimi nikavuka na yule mwenyekiti wa kijiji pale wakati huo, sasa mkumbuke nani jina lake zamani. Tukaenda kule tukazunguka kwenye maduka pale. Watu wakiniona mimi wanadhani ndio nimeleta dhahabu. Karibu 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 karibu. Basi nikazunguka nikaona ile system inavyofanya kazi. Nikarudi.
Wakati ule televisheni hakuna Tanzania. Na wakati ule ndio kwanza nimeteuliwa kuwa naibu waziri tu. Kwa nimetembea pale hakuna mtu yote, hata wale wa pale Sirari pale hawanijui. Wale wa Kenya hawajawahi kuniona. Nilipotoka pale nikaenda Chunya. Nikaenda kule Mkwajuni, tembea yale maeneo yale ya Makongorosi. Tufanya mkutano Mkwajuni, baadaye tukafanya mkutano Makongorosi. Pale Makongorosi kakutana na mzee mmoja Mabruk. Nani anatokea Makongorosi hapa? Namkumbuka mzee Mabruk. Marehemu sasa. Ndio. Katika mkutano ule mzee Mabruk alikuwa ndio msemaji mkubwa na hawa wanamshangilia. Kwa sababu anaisema kuna viongozi wa serikali hawatambui thamani ya dhahabu, wamekuja hapa wanatuhimiza kulima mahindi. Na sisi ni wachimbaji. Hawajui ounce moja ya dhahabu inanunua magunia mangapi ya mahindi. Ndio maana sisi hatulimi kwa sababu tuna uwezo wa kutosha wa kifedha, wa kununua magunia kwa magunia ya mahindi na mchele. Alafu nikauliza swali, hivi nyinyi dhahabu yenu mnauzia wapi? Akaniambia, bwana waziri, mnunuzi wako wewe nani? Sisi hatuna tatizo la kuuza dhahabu yetu. Maana ingekuwa tuna matatizo tusingeendelea na hii shughuli miaka yote. Mnunuzi wa serikali ni nani? Walikuwepo STAMICO hapa. Siku moja tunakwenda pale tukakuta ofisi imefungwa bila taarifa. Huna wa kumuuliza. Wa STAMICO hapo hapo. Lakini hao ni wapya. Sasa akasema maneno mengi, lakini nikajifunza kwamba shughuli ya uchimbaji mdogo imekuwa inaendelea miaka yote. Maana mwaka 66 mimi ndio nilikuwa naingia form 1 Kibaha sekondari. Toka mimi naingia form 1 mzee Okoth anachimba. Mpaka mimi nimekuja kuwa naibu waziri. Na anachimba, anauza, anakouzia hatujui, taifa halipati chochote, anapata Okoth. Na pale nilipokuja kuwa waziri tukaanzisha utaratibu wa dealers and master dealers licenses. Kwamba turasimishe. Haiwezekani madini haya watu wanaendelea na biashara lakini haijulikani wanapouzia. Hatumjui anayeuza, halipi kodi ya serikali. Kwa tukaendelea nao ule utaratibu, sijui kama bado upo ama haupo. Na wengine wale waliokuwa wanafanya magendo wakubwa wale, kuna ambao niliwaita ofisini. Karibu bwana, baada ya siku nyingi nzuri, vipi mzee? Usijambo, jambo. Chukua hii fomu. Ya nini? Hii fomu hii ya wewe uende ukawe dira ili ufanye biashara hii halali. Mie sema wewe mimi sifanyi biashara. Nasema usinidanganye bwana. Mimi najua unafanya hiyo biashara. Sasa wewe usitafute kugombana tu. Sasa kafanye halali.
Sasa tukaliweka ile system vizuri. Sasa tumeendelea nayo, lakini angalau tukaanza sasa kuweza kuona kwenye Benki Kuu ya Tanzania dhahabu, kwenye kumbukumbu za taifa sasa madini ya Tanzanite, ya almasi, madini mengine yana maana lazima wasili pale, watu wa madini wanagonga mihuri ndio inasafirishwa. Sasa ndio tukaanza kuona angalau record. Sasa hiyo ni ya kuanzia hapo, lakini miaka hiyo iliyopita yote huko ya mzee Okoth ile. Sasa mimi nafurahi kwamba waziri najitahidi sana, lakini jitahidini kuhakikisha kwamba mnatengeneza mifumo kwanza, mnatengeneza mazingira mazuri ya wawekezaji wa ndani na wa nje, ili watu wahamasike kuwekeza katika sekta ya madini. Mkiwaondolea usumbufu wanakuwepo wengi, mkiwa wasumbufu wanapotea, lakini wanaendelea. Wanaendelea tu kama ilivyokuwa mzee Okoth tu, wala hawataacha. Kwa hiyo nawapongeza, mmefanya maboresho makubwa katika sheria na sera ya madini kwa lengo la kuhakikisha kwamba taifa linanufaika na rasilimali yake. Katika maboresho ya mwaka 97, sera maboresho ya sera ya mwaka 97 na sheria ya mwaka 98 imewezesha migodi kufunguliwa mikubwa mitano, ajira zimeongezeka, mapato ya nchi yameongezeka, na sasa tunayo rekodi ya madini mchango wake mpaka sasa. Mnasema maana madini imekuwa inashindana na utalii katika kuingiza pesa za kigeni. Kuna wakati utalii iko juu, na katika kipindi hiki cha COVID utalii uko chini, madini imepanda juu. Mambo ya COVID yakiishaisha na watu wakifungua tena, utalii utapanda juu, lakini wakati wote contribution in terms of foreign exchange earnings ni kati ya madini na utalii imekuwa ndio hasa the major contributors. Nilimweleza nilipoteuliwa kuwa naibu waziri, kabla ya kumtembelea mzee Okoth, nilipita Butiama wakati wa Mwalimu hai kwenda kumsalimia, akanipongeza, akanitakia kila laheri, lakini akasisitiza, Sasa Jakaya na wenzako kule wizarani, hebu likazanieni hili la madini. Tumejaribu kilimo, kilimo inaonekana kina ugumu sana wa kubadilika. Kazanieni madini, angalau iwe ni sekta moja kubwa ya take off. Ninafurahi kwamba angalau tumefika hapo tulipofikia sasa, kwamba almost sasa 50% ya forex earnings zinakuwa contributed na madini. Ni hatua nzuri, hatua kubwa, lakini tunaweza kufanya zaidi ya hapo. Hata tukiweza kuyadhibiti haya tunayoyapata sasa, tukatengeneza mifumo rahisi mizuri, yakaweza kupita katika mikono rasmi, mapato yatakuwa zaidi ya ilivyo sasa. Sisemi mwende mkaue watu ili mpate. Mkienda kwenye methodology hizo watu nao wanapotea. Lakini shughuli za taratibu za kiungwana, za kistaarabu, watu wenyewe wataonyesha na mtaweza kufanikiwa.
Wakati mmoja nilitembelea Marekani, nikamtembelea mtu mmoja anaitwa George Soros, na mjadala wakati ule ulikuwa kuanzisha utaratibu uliokuwa wazi wa shughuli hizi za madini. Baadaye tukaingiza na gas na mafuta. Inaitwa Extractive Industries Transparency Initiative. Kuanzisha sisi ya Tanzania Extractive Industries Transparency Initiative. Kamchagua mzee Mark Bomani, Mungu amrehemu, kuwa ndio chairman wake, na nafurahi kwamba mnaendelea nayo kuweka wazi mapato, kuweka wazi mchango unaotolewa na extractive industry. Kiswahili ndio nini? Kuhusu uziduaji. We, hey. Maneno makubwa kweli, kama mimi nakuwa tabu wakati mwingine kuyatamka, lakini ndio hivyo, lazima uje uziduaji. Ninafurahi kwamba waziri mnaendelea nalo hili, endeleeni nalo, maana uwazi na watu wakaendelea kujua kinachoendelea, naendelea kuaminika. Kwa hiyo nawatakia kila la heri. Endeleeni kusimamia sekta ya madini. Endeleeni kuhakikisha kwamba ushiriki wa Watanzania katika sekta hiyo ni mkubwa kadri inavyowezekana. Ushiriki wao ni mkubwa, lakini ushiriki wao wengi ni wale wachimbaji wadogo. Endeleeni kutengeneza mazingira ya kuwasaidia waweze kupata mahitaji wanayoyataka ili waongeze uzalishaji kwenye madani. Endeleeni kuhakikisha kwamba kuna uhifadhi mkubwa wa mazingira. Maana ukitembelea kwenye maeneo haya ndio uchenjuaje mnapotumia zebaki, mercury. Okay, mercury sawa, mimi nilikuwa nimejifunza kwamba ukisha yale maji yale yenye dhahabu yale ukiweka mercury tu, sijui inakuwaje, inaifuata tu dhahabu, dhahabu inafuata mercury pale, inanasa yenyewe tu hivyo, wala hupati tabu. Lakini at the end of the day mercury ni sumu. Sumu kwa anayetumia kupatia dhahabu, lakini maji yale ya mercury mkiyamwaga ardhini, yanapoingia kwenye vyanzo vya maji ni sumu pia. Sasa kwa kuona utaratibu wa kuhifadhi mazingira, lakini kubwa kwenye kuhifadhi mazingira ni nini kinachofanyika kuyarejesha mazingira yaliyokuwa yana uchimbaji kurejea kuwa mazingira mazuri. Kila mmoja akipata leseni anaahidi kwamba dhahabu ikiisha pale, madini yakiisha pale, nitafukia vizuri, nitapatengeneza vizuri, lakini akiisha ndio harudi. Sasa hili nalo ni vizuri kuendelea kulisimamia kwa sababu ni changamoto ilikuwepo wakati wangu na imeendelea kuwepo. Kwa hiyo lisimamie ni vizuri, ili angalau maeneo yale ambayo baada ya dhahabu na madini kuisha yaweze kutumika kwa shughuli nyingine muhimu kwa taifa. Lakini kiendelea mashimo mashimo, kama pale Maganzo pale, mashimo mashimo yale ya wanaotafuta almasi yalivyokuwa. Mbona unacheka sana? Unatoka pale, hey. Nimepita sana, nimetembea sana.
Sasa nimekuwa ni waziri wa sekta hiyo, nimezunguka kweli, yani sikuwa na uvivu wa kuyajua nayo bwana. Kwa hiyo mazingira kama yale, sasa ile sehemu iliyokuwa ina wachimbaji wa almasi pale, sasa maeneo kama yale, lakini akishakuwa ni ya watu ambao hawana leseni, wakiambiwa tu Nzuguni kuna dhahabu, wanahama wote wanakwenda pale, wanachimba. Wakiambiwa Manyoni ndio hasa zaidi, wanatoka Nzuguni wanakwenda Manyoni. Katika mazingira yale kuna changamoto hizo, lakini ni vizuri tukahakikisha kwamba hayo ndio uhusiano wa madini na hifadhi ya mazingira katika maana hiyo ni lazima muendelee kuyafanya. Lakini otherwise nafurahi kwamba mchango mkubwa 2015-16 sekta ilikuwa inachangia 196 bilioni, mwaka wa 2021 2021 nafikia karibu kwenye bilioni 600. Mchango mkubwa. Ilikuwa katika pato la taifa ilikuwa inachangia asilimia 4.6, sasa madini yanachangia asilimia 8. Kwa hiyo ni sekta muhimu, ni sekta muhimu. Kama vile baba wa taifa alikuwa anasema, ananiambia Jakaya, jitahidini. Mimi na mimi tunaelekea kule kule alikokuwa na matumaini nako, kwamba madini inaweza kufanya zaidi. Ni matumaini ya mwaka 88 na sasa tunaanza kuyaona kwamba ni kweli mzee yule alikuwa anaona mbali kwamba ni sekta inaweza kutoa mchango mkubwa kwa maendeleo ya taifa letu. Na ikawa maana alikuwa anasema uchumi wote unahitaji a take off sector, na alikuwa anaamini kwamba madini inaweza kuwa the take off sector kwa uchumi wa Tanzania. Tunacho katika hiki tulichokipata sasa hivi ni kidogo kuliko kile ambacho tunaweza kupata. Tulipokuwa pale Wizara ya Mambo ya Nje tulikuwa na msemo better than yesterday, less than tomorrow. Spirit hiyo hiyo waziri. Mmefanya vizuri kuliko jana, lakini hamjafanya vizuri kuliko vile ambavyo mnastahili kufanya kesho na kesho kutwa. Mshajenga spirit hiyo wakati wote. You'll be striving for excellence. You'll be striving for achieving better than what you have been achieving. Mkishakuwa na spirit hiyo, wenyewe mtajisikia vizuri, lakini na taifa litanufaika. Nimefurahi kwamba katika hafla ya leo miongoni mwa mambo yatakayofanyika ni kutoa tuzo. Tuzo kwa wadau walioonekana kwamba wamefanya vizuri kuliko wenzao katika mwaka huu uliopita. Naibu Kamishna ameeleza vizuri vigezo. Kwanza niwapongeze kwa kuwa na utaratibu huu. Sisi wenzenu huko hatukuwahi kuwa nao wala hatukuwahi kuufikiria. Sisi tulikuwa tunahangaika tu na namna gani kuzitengeneza zile systems, angalau madini yetu haya yaweze kununuliwa, angalau kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji, kwa sababu sisi tuliyafanya yale, nyewe ndio mna nafasi sasa ya kuyafanya haya, kwa sababu uongozi wa taifa ni kama ujenzi wa nyumba tu. Mmoja anajenga msingi, mwingine anapandisha kozi mbili, mwingine anapandisha 4, 5, mwingine anafika renta, anaweka ring beam, mwingine anapandisha kozi mbili za juu au tatu, mwingine anaweka kenchi, mwingine anakuja anapiga bati, nyumba imekamilika, lakini bado haijakamilika, kuna finishing za ndani ndio mtu aweze kuingia. Hapa mlipofikia ni mahali pazuri, mnafanya mambo mazuri. Basi niwapongeze wale ambao watapewa tuzo. Niwakumbushe tu kwamba ukipewa tuzo leo manake ni deni.
Ni deni. Yaani deni lenyewe ni deni kwako linalokutaka ufanye vizuri zaidi, kwa sababu tuzo hizi zipo kila mwaka. Usije ukapata tuzo mwaka huu, mwakani wakikufanyia tathmini, yani wewe ndio uko chini kabisa. Ikitokea hivyo ni kwamba yani wewe ulipopata ile tuzo ukasema sasa nimefika, nilipokuwa napataka ndio hapa, upate nini tena? Sasa matumaini yangu ni kwamba taendelea, lakini pia iwe kichocheo kwa wale ambao hawakupata safari hii, waweke dhima ya kupata safari ijayo. Kama mwaka huu amepata huyu, mwakani mimi. Kwani yeye kanizidi nini? Si kama mimi tu, ana mikono miwili, ana kichwa kimoja, ana miguu miwili, ana mitatu, ubongo size ile ile. Kwa hiyo nawapongeze wale wote watakaopata tuzo, na niwatie shime wale ambao safari hii hawatapata, wajiandae kupata mwakani. Kama sio mwakani, miaka inayofuata. Mheshimiwa Waziri, baada ya maneno yangu hayo mengi sana, maana nitakiwa kusema kwamba nafungua hafla hii ya leo. Hivi sasa nikisema sasa ndio nimeifungua ama naifunga? Lakini nimefungua na kufunga pamoja. Asanteni sana.
Mara ya mwisho.